Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na shajara yetu siku hii ya leo. Umefika mahali unasema kwamba mume wako wa pili akafariki. Maisha yalikuwaje?
Mume wangu tena amekufa na nimeamua kuolewa. By the way, kitu moja nime learn because niko na watu wengi katika mitaa na deal nao, hakuna mtu apendi marriage. Hakuna mtu apendi kuwa na mume. Ni vile tunapata changamoto za maisha. So mume wa pili kukufa, nikatafuta watu. Saa hii ya pili nilitafuta mtu wa kuniongelesha. Kamwambia mume wangu amekufa, akaniambia bado Mungu hajamalizana na wewe. And then akaniambia wewe ni hope kwa watu wengi sana. Watu wengi wanakugojea kuona ukitransform. So tena ukirudi kwa ile life ya kitambo utavunja watu wengi moyo. Na sikuwa najua, nikaanza kujikubali, nikasema na ninaweza kuwa role model in my community. So kwenda kwa ground kuanza kuongelesha watu ndio ilisa, nikarudi church tena, nika give life yangu tena kwa God, nikaamua kuserve kwa church.
Ulipoolewa na mume wa pili ulikatiza tena church?
Nilikuwa naenda ile saa zingine mume hajakuja, jana amelala dunda, amekuja asubuhi na kisirani, mumeanza vita kufurugana, so hata hutaweza kwenda church. Saa zingine umepigwa, yani mpaka nilikuwa napigwa, niko na mablack eye, lakini navumilia because ninataka ndoa, sitaki kurudi kwetu, sitaki kurudi kwa street tena. So after mume alikufa nikarudi kwa church, nikaendelea na church, nikatoka kwa church ya kwanza nikaenda ya pili, nikaenda kuserve, nikaongelesha huyo pastor, she's my mentor, anaitwa Apostle Edith kwa US sai. That mama, she's a good mother, alikuwa mama mzuri kwangu, akanishikilia.
Ulivorudi church mama alisemaje?
Mamangu alifurahi.
Alishangaa?
Mamangu hata wale wanaambia watu usifungulie TV, wale mtoto wako siku hizi ako kwa TV. Wenye walikuwa wanamuita amelala kwa club, wenye walikuwa wanamwambia ni kahaba, mambo ilibadilikanga. So after that nikaamua kurudi church sasa Lulu, nimeamua. Alafu nikakaa hivi nikajiita tu mkutano mimi mwenyewe. Nikasema nini ninaweza fanya kwa mtaa yetu angalau nione kuna mtu kama mimi anaweza change. Nikakaa hapo na kwenda kuongelesha watu wale tulikuwa nao, wengine wako kwa hiyo life sasa ndio wanaingia na wanaenda zile place ambayo ni cheapest kabisa.
Wale ambao ulikuwa nao barabara.
Yani msichana anaweza lala na mwanaume juu ya 100 bob.
100.
Yeah. So nikaenda huko mtaa kwenda kuwaongelesha Lulu. Hao tunaongelesha wamekosa matumaini. I think niko na some pictures niko nazo za hiyo mtaa. Wamekosa hope. Hawa watu ni wasik. Hawa watu hawana wazazi. Mwingine ako na watoto watatu na hana mama. Nikaangalia wale ile life, alafu sasa nilienda kwenye nilianzia life, kwenye nilizaliwa ghetto iko Kiamaiko. Nikakama up na ile kwenda kuwaongeleshanga hata kama sina. Lulu, mimi nimeomba watu unga nipeleke wale watoto. Ministry yangu mimi nilianza mimi. Kwa sababu nilianza hii ministry nikaambia God, God, nahitaji unipatie mtu ambaye tutasapotiana na yeye. Nibariki na mume. And I remember the guy came na nikaambia the guy akanikatia, nikamwambia mimi nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa demo street, nimereform.
Yaani umemwelezea kila kitu.
Ndio kama anitaki endange tu mapema. Kuna jo mdanganya juu angelater kuone kama sasa kwa TV unaongea na ulikuwa ajua ulikuwa prostitute. Akaniambia haina shida, mimi nisha ule mwenye alikuwa prostitute hayuko tena, wewe ni mpya. So na tukakaa na tukapanga mambo ya harusi na nikafanya harusi ya church na nikavalishwa pete ya watu walisha.
Majirani wakasemaje?
Harusi yangu ilikuwa imekuja na watu wengi sana.
Na si ati wamekuja wengine furaha.
Wamekuja kuona Allah, huyu ameolewa. Wengine wakajaribu kumwambia, unajua huyu msichana ni nani? Akamwambia ninajua kila kitu.
Oh.
Walijaribu kumwambia. So nikaenda kwa mtaa sasa huko community kutafuta nini nitafanya community angalau watu pia wa change.
But kidogo nkurudishe. Nini ilitrigger hii wewe kubadilika?
Kenya kilitrigger kuba
Ni kitu ambacho kilikutendekea ukaona sasa hapa
hata wakati huyu mtumishi wa Mungu aliniambia, unajua wewe ni matumaini kwa watu wengi.
okay.
Unajua unaweza badilisha watu wengi through your story tu, si hata kitu kingine. Hata usiwapatie kitu, wewe kuambia nilikuwa na wanajua ulikuwa hivi na ukachange. Lulu, wakati mimi nilirudi kwetu kwenye nilizaliwa kuangalia wasichana, Lulu, wasichana walikunywanga chang'aa. Wasichana walijikataa na hakuna mtu yoyote ashaienda kuwaongelesha.
Mpaka leo ni wewe tu.
Ni mimi nilienda. Nikaanza kuwaongelesha. Hata msichana alikuwa hapa Mombi, nikianza kuongelesha Mombi hata ungemtamani. But nilikaa chini na yeye. Lulu, nakwambia ni kutafuta chakula kwa watu. Chakula.
Unaenda mpaka vibarua. Mimi nilikuwa nauzanga mpaka nguo za Kikomba. Hizo nguo na nikiangalia hao watoto venye wamerarukiwa, nachukua nguo zangu za Kikomba na wapea. Job yangu inaisha. Mpaka watu wananiambia mimi sinanga akili. Bala uuze nguo unapea watu. Unaangalia watu wanaenda kuwatembelea hawana nguo. Mimi nimeenda Kikomba nanunua nguo, nachagua za kuuza. Nguo zikiwa kwa kibanda, najiambiaje mimi nauza hizi nguo. Watoto wangu wale wako huko chini wanaangaliwa na nani? Mimi Lulu kazi yangu iliisha hivyo ya manguo. Niliwapeanga stock yote ikaisha. Huyu mtu ako njaa. Hata kama ndio kanguo kamoja 200 haitawatosha. So nikakamna idea ya kuambianga watu na text watu kwa WhatsApp. Nitumie unga 2, nitumie unga 3, nitumie unga 4, angalau familia ikule. Angalau watu wasilalwe nao kwa sababu ya 100 ama 150. Mimi si mara moja nimekuta hata watoto wangu au wa slums. Mwanaume ameingia kwa nyumba anataka kulala na yeye juu ya chakula za tumbo. Lulu. Hata nikaanza kuona life yangu ya kitambo, nikaanza kuona hawa watoto wataenda wapi? Community kikataa wataenda wapi? Mi community ilikuwa imenikataa vile hao wamekataliwa, but mimi nishajikubali hawa wataenda wapi? Nika come up na nikawaita remnants, muwaita remnants. Tukaanza kumeet, nikaomba wenyewe wamekuwa wakinipatia unga, God awabless sana. Ni sijakosa watu walikuwa wananipatia unga. Naambia nitumie unga 2, nitumie unga 3, nitumie kama uko na nguo.
So unasema wako wengi sana.
Niko na wengi. Na sasa so far wengine wameanza ku withdraw because siwashibishi. Wananiambia watu waambia utatupatia food na utuwezi.
Wanaona wewe unasema nini na utusaidie.
Wengine hata wanakutukana Lulu. Mko sasa tuko na church so far na hii church maybe hata sadaka yenye inatoka maybe ni kama 300 ama 1000. Hii 1000 hata utaenda nayo home. Mimi si mara moja nimeenda home mguu bila fare. Kwa sababu wamekuja mama sijakula, wananitanga mama, hawana mama, hawana mtu wa kuita mama. Wengine waliachwa wakiwa watoto wadogo wamejilea. So wananiambia wewe pia mama umekuwa mtiaji, unatuambia tukae hapa na huna kitu. Mpaka nauliza God, unataka watoto niwapeleke wapi? Kwa nini unipatie hii ministry ngumu hivi na unipatie do? Mpaka wanaona Mungu wangu ni maskini. Yeah? Because wamerudi. Mwingine unamkuta kabisa kabisa ako kwa sin na ako na mwanaume analala na yeye, utamfanya nini na umwafodie hiyo unga? Unamwacha tu. Amalize na mwanaume, uje hapo nje umuongeleshe, umwambie jichunge, tumia protection. Sasa huwezi kumhubiria Yesu kwa sababu Yesu wako naona hamuwezi. Unamwambia okoka, nakuja church Sunday mbili, mama Randa, kuna chakula, kuna food. Kama sasa tuko na happy anniversary ya 2 years. Nikamwambia nitawapatia chakula, nitawapatia nguo. So naambianga mtu usipatie maremare nguo. Kuna watoto wako chini kwa ground hawana. Amuambia mtu usiende kuomba kitu ukijua ule mtu ako na shida utafikisha. Kwa sababu mbele ya Mungu utahukumiwa. Mimi niko na watoto more than 40 children, si watoto ati watoto wa mama.
Wamama wenyewe wana watoto ni kama wajukuu.
Ni wajukuu wangu sasa na ni watoto wangu na ni sister zangu. Wananiambia sasa mama, natuambia tukuje church, kuna unga. Utajibu huyo mtu aje, kuna unga. So unakuta wewe mwenyewe utahavu wewe mwenyewe ndio unapata ufeed wale watoto. Mpaka kwa sana kuna mama tunaambia kwa church yetu, kama kuna mtu hana chakula uambie huyu mama. So watu wanafikiria tu watu wanapiga. Unajua sasa ni kama sasa gospel inapigwa vita. Kuna wenye anahubiri kwa sababu apeleke magari mazuri na akae vizuri. Kuna wale si watu wameitwa na Mungu kwa sababu ya ministry. Kuna ule mwenye akona huyu mtoto maskini ataenda wapi? Hawa watoto wengine ni wagonjwa, hawakuli chakula ya kushiba. Utafanya nini? Na usiwezi rudi kwa street ni watafutie. So mimi nakaanga tu, unakuja unaongea. Madeni nimejaza, acha nikwambie mpaka kuna hospitali huko Kiamaiko tamani nilimwambia kama niko na deni yako, enyewe nivumilie tu. Msichana amegonjeka, mtoto amegonjeka, mwambie enda kwa Salome huko Kiamaiko, mwambie akupatie dawa, mwambie akupatie shindano ya tetanus. Mwambie yeye pasi wewe hii deni yako imekuambia wewe vumilia tu nitakulipa. Nikipata tu baraka nakuletea. Wako na hosi yao ya kuenda because hauna otherwise. Ameenda huko kwa masista, saa zingine hajatibiwa, sijui nini. Wengine lazima nifuatilie nijue venye wanameza dawa zao, lazima nijue venye watakula, kwa sababu huwezi ambia mtu kunywa dawa na hujampatia chakula. So atafanya nini?
Ni ngumu.
Ni ngumu, huwezi mwambia. So mimi nikakamna hiyo nikaona juu community ilikuwa imenikataa, pia hao wamekataliwa. So nacho kwambia ministry bado iko na vita. Kuna wale bado wanakupiga vita. Kuna wale bado wanakuambia huyu alikuja kuanza biashara ya kanisa. Mimi hata kama si God kuniambia na hiyo kitu, si mimi nikataka kwa maisha yangu ni amari, niko na Bwana nikae kwa nyumba angalau nijue mume wangu. Nikamwambia kama umenioa kuja nikuonyeshe kazi nafanyanga. Mimi naendanga kwa slums. Lulu si tuambaka manguo zetu because sitaki kuona wamerarukiwa. Wengine wame hepa hepa because hatuwa feed.
Hatuwawezi, ni wengi na wanataka hiyo mkate. Kuna wenye wameanza kuuza sabuni ya kukoroga na ya kutengeneza, na so far tunaona wanafanya vizuri.
Ile ya kutengeza.
Kuna wengine wameanza kufanya nini, kusonga. So unajaribu kukama up na kitu yenyewe, watu wasirudi kwa hiyo life, lakini bado hauna backup.
Okay.
Hauna mtu mwenye anakufund, uko tu peke yako na miguu yako. Yeah.
Pole sana, naona jumbe zimekuwa nyingi, wengi wakitaka kujua mengi kuhusiana na wewe, lakini mwisho wa kwisha wengi wanashukuru kwamba uliweza kubadilika na au mabadiliko pia unayapeleka kule chini mashinani kule nyumbani.
Yeah. Yeah.
Umesema kuhusiana na Injili, mambo ya hiyo ministry yako umefungua na kwamba mnapigwa vita sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wale wanasema sasa unatuambia tujiunge na hii au
Na hauna kitu, utupatie unga. Afadhali huyo mwanaume atanipatia so. Yenyewe ukiangalia ina make sense kwa sababu utamfanyiaje na hauna.
Okay.
Yenyewe unabidi tu muachilie kwa huyo mwanaume.
Kuna mmoja amekwambia God bless you Chidzeli, utafika mbali, usikate tamaa. Mwingine hapa anasema una historia tamu imeniacha na itanisaidia nikipata mtoto inshallah nimlee ifaavyo na kumwambia jinsi ulimwengu ulivyo, sio kama malezi ya kitambo unaambia wewe shauri yako, hauambiwi shauri yako ni kwa nini.
Yeah.
Aya, jumbe ni nyingi, lakini ningekupatia fursa ya kipekee labda uweze kuzungumza na watazamaji. Mwisho kabisa, labda ukitaka usaidizi, manake ulivyozungumza mwisho kweli kwamba unahitaji usaidizi, uweze kusaidia wale wenzako na wale watoto wao ambao ni wajukuu kwa hivi sasa kwako, watakupata vipi na mtawasiliana vipi?
Yeah. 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 Okay, tunaweza wasiliana. Niko na ministry iko Kariobangi roundabout, imeandikwa Remnant Elected by Grace. Tuko opposite Equity Bank. Unaweza nipata through hata my number. Na my number ni 0721 651 407. Acha nirudi.
Sema tena.
0721 651 407. Ukiwa na nguo zako usipatie marimari, ukiwa na chakula unga mbili tatu, kumbuka kuna mtu maskini mahali. Usikubali kuona mtoto wa mtu analala na mtu kwa sababu ya chakula za tumbo. Mwili wake utumiwe kwa sababu ya chakula tu na nguo za kuvaa. Fanya kitu hata angalau ukienda mbele za Mungu. Mungu Biblia imesema kupatia maskini ni kukopesha Mungu. Saidia ule maskini tu leo, kesho ataweza kujisimamisha na Mungu atakubariki. Yeah.
Asante sana, natumai kwamba ujumbe umefika. Ningependa kusoma jumbe nyingi lakini muda umetupa kisogo, lakini kuna jumbe moja hapa nimeambiwa msalimie anti yangu, mwambie ni Naomi, unamfahamu vyema.
Yeah, nimesalimika. Yeah.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo kwa hivi sasa. Ni wakati wa Hassan Mugambi, ambapo leo tunazungumzia nini Hassan?
Naam, leo tutakuwa tunazungumzia masuala mazima ya wosia. Wengi wanafariki na kuacha nyuma ugomvi kwa sababu wale waliosalia nyuma wanapigania mali yao, hawajui hii itakuwa ya nani na ile nyingine itakuwa ya nani.
Mali hawajagawanya, hii ni ya nani, hii ni ya nani.
Kwa hiyo kuna zuka mtafaruku. Je,
Na pia ukizungumza na wakili tungependa pia kujua ni wakati gani mwafaka wa kuandika ule wasia. Maanake mimi nikisema sasa tunaambiana na mume wangu tuandike wasia, atashtuka, atasema una mipango gani na mimi? Nataka tuandike wili.
bila shaka
Inakuwa ngumu.
ni masuala mazima hayo ambayo tutakuwa tunakuja katika kitengo cha sheria tukijitoa nta masikioni baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali mtazamaji.